Wakati suala la vitambulisho likiendelea kushika kasi nchini Tanzania, leo hii Mei 30, mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William amekutana na viongozi wa madhehebu mbalimbali na kufanya nao mazungumzo, ambapo amewaomba viongozi hao kufikisha ujumbe kwa waumini wao ili walipie vitambulisho hivyo.
Mi viongozi wa dini wamenitia moyo sana kwa kweli, sikutarajia kama wangeweza kunitia moyo kwenye swala hili, na kama kawaida hawajawahi kuniangusha. Mimi nawasisitizia viongozi wa dini, serikali iko pamoja nao, serikali inawasapoti na itaendelea kuwalinda katika shughuli wanazozifanya, shughuli za utoaji wa huduma za kiroho, shughuli za mbalimbali wanazozitoa za maendeleo kwa wananchi. Tunaomba kabisa waendelee kufanya wakijua kabisa serikali iko pamoja nao. Nawaomba vile vile viongozi wa dini, ujumbe huu wa vitambulisho vya wajasiriamali basi waufikishe kwa usahihi kabisa kama ambavyo tumeiwasilisha hapa.
Mapokezi ya viongozi hao kwa ombi la mkuu wa wilaya la kuwaomba wahamasishe waumini wao yamepokelewa vizuri.
Waumini ni wamo ndani ya jamii, waumini ni wanajamii. Kwa hiyo hili linalofanyika linawagusa moja kwa moja. Sisi tutawaomba tu waumini wajaribu kuzingatia taratibu ambazo zimewekwa na wakubali vitambulisho, vitawasaidia zaidi.
Hili ambalo leo tumelipokea hapa ndani kuhusu swala la vitambulisho kwa ajili ya wajasiriamali na watu mbalimbali kwa makundi yake kama tulivyoelekezwa, nimeona limekaa vizuri sana. Hili litaleta kufanya pia kuchochea maendeleo kwa wananchi wetu, kwa sababu mtu anapotoa kodi haisaidii tu kwamba pia amechangia pato la nchi, lakini pia yeye mwenyewe anaanza kuthamini kile anachokifanya, kwa sababu ni sehemu tayari ambayo anakuta kabisa ameshafanya nini, ameshaona kwamba hapa nimepunguza, nichangamke kusudi tena na mwakani kitambulisho changu kimefanya nini, nimelipia halali.
Mtazamaji, wajasiriamali wanahimizwa kulipia vitambulisho hivyo ili waweze kutimiza majukumu yao ya kibiashara bila kubughudhiwa na mtu yoyote kama serikali ilivyotoa maelekezo.